Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mara baada ya neno HAMIDA kusakama sana watu wengi, na mara baada ya hilo neno pia kuweza kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja amekuwa akitamani kufahamu HAMIDA ni nani. Kila mmoja anahitaji afahamu kwa nini pia HAMIDA, lakini pia wanatamani wafahamu ni nani ambaye alikuwa anaita yale majina ya HAMIDA, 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 na mwisho wa siku pia kwa nini imtokee vile na ni nini ambacho kilimtokea mpaka ikafikia hatua ya yeye kuweza kugaragara chini kwenye matope, kwenye maji ambayo yalikuwa pale. Na mastaa wengi wameweza kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuongelea hilo swala mpaka imefikia hatua karibia kila star ambaye tunamfahamu sisi, star maarufu, amekuwa akitumia huo msemo kwenye mitandao ya kijamii na amekuwa akiashiria ni kwa namna gani ambavyo jina la HAMIDA limekuwa na nguvu sana kwa upande wake. Idris Sultan amefanya hivyo, tumekuja kuona kwa Jacqueline Wolper akafanya hivyo, tumekuja pia kuona kwa Ommy Dimpoz, wote wamefanya hivyo. Lakini kwa nini wafanye hivyo? Kwa nini HAMIDA awe maarufu? Nani ambaye anamfahamu HAMIDA? Leo HB Media tunakuja na majibu ambayo yanaweza yakageuka na kuwa mwanga zaidi kwa wale ambao hawafahamu HAMIDA ni nani, lakini pia wale ambao hawafahamu ni nani ambaye alikuwa anagaragara chini akiwa anamlilia HAMIDA. Ya kwanza kabisa anahitaji mfahamu ya kwamba yule ambaye alikuwa anagalagala chini kwenye matope anafahamika kwa jina la Dennis. Dennis ndo mtu ambaye alikuwa anagaragara chini na kulilia jina la HAMIDA na kumlilia pia HAMIDA kwa sababu alikuwa ni binti mrembo ambaye alimwambia kwamba sikuhitaji tena. Alimkataa na kusema kwamba sihitaji kuingia na kubaki kwenye mahusiano na wewe, sihitaji kukufanya kuwa rafiki wala mpenzi tena kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma. HAS_BILLION, nimepata hii airtime nikasema inanibidi niweze kuwasogezea hii habari kwa namna ambavyo Dennis alijigaragaza chini kwa basi watu wengi wangalitamani kuweza kufahamu ni nini ambacho kiliweza kumgaragaza chini. Namna ambavyo story kamili inaanza kwa namna ifuatayo. Aba ni moja kati ya watu ambao wanajishughulisha na masuala ya kitabibu kidogo, lakini ni wale ambao wanajihusisha na masuala ya utabiri wa nyota, lakini pia mambo mengine ambayo ni masuala ya uganga, tiba za asilia, lakini pia tiba kwa kutumia elimu kidogo ambazo sio elimu tunazozipata tu darasani kawaida, ni elimu ambayo watu wanaipata kwa namna ya kitofauti kidogo. Unaambiwa yeye ndo mtu pekee ambaye aliweza kufanya haya yote yatokee. Kwa namna ambavyo tumepata hii exclusive interview, HB Media ikabidi tuweze kuwasogezea habari kwa namna ambavyo yeye alikuwa anatufahamisha, lakini pia alikuwa anafahamisha Watanzania wengine, kwa sababu haikuwa tu HB Media ambayo ilikuwa inamsikiliza wakati anaongea. Cha kwanza kabisa nakwambia HAMIDA siyo binadamu mwanamke wa kawaida. HAMIDA ni jina maarufu ambalo limejitokeza kutokana na moja kati ya viumbe ambavyo anafanya navyo kazi, ambavyo huwa vinavaa sura na jinsia ya kike na kisha kufanya kazi kwa namna ambavyo yeye amekuwa akifanya. Kwa hiyo kwa wana HAS_BILLION wote inabidi mfahamu ya kwamba HAMIDA siyo mrembo wa kike kama warembo wengine wa kike ambao tumekuwa tukiwafahamu. HAMIDA ni moja kati ya viumbe ambavyo yeye amekuwa akivitumia kwenye kazi zake za kila siku akiwa kama mtabiri, na nakwambia hivi viumbe sio kiumbe kimoja tu, ana viumbe zaidi ya kimoja ambavyo huwa anafanya navyo kazi. Na kwa kifupi amesema haya ni majini ambayo huwa anafanya nayo kazi. Kwa namna ambavyo yeye ametoa ufafanuzi juu ya hili, anakuambia sio HAMIDA tu ambaye huwa anafanya naye kazi, kuna viumbe wengine ni wa kiume, wakati wengine pia ni wa kike, na wote amekuwa akishirikiana nao kuhakikisha kwamba anatatua matatizo ya watu binafsi ambao anakuwa anafanya nao kazi. Sasa Aba wakati anaendelea na shughuli zake za kazi, yeye ni mkazi wa Dar es Salaam, Alisafiri kutokea Dar es Salaam na kuelekea mkoani Iringa ili kuweza kumfanyia mtu kazi ambayo yeye alikuwa anatakiwa kuifanya. Wakati akiwa mazingira yale ya Iringa na akiwa anaendelea na kazi ambazo alikuwa anazifanya, sasa unaambiwa ndipo mjomba wake ambaye anafahamika kwa jina la Dennis alitokea kuweza kukashifu na kudharau kila ambacho alikuwa anakifanya. Wakati anaendelea na mambo yake mengine ya kumhudumia mteja mwingine, Dennis aliweza kutukana na kukashifu kila ambacho Aba alikuwa anaendelea nacho kama sehemu ya kazi ambayo alikuwa yuko anaifanya. Kitendo cha Dennis kuweza kukashifu kazi ambayo Aba alikuwa anaifanya, basi unaambiwa HAMIDA alijitokeza na kuweza kumwambia kwamba yuko kazini, asingetamani kusumbuliwa. Dennis aliendelea na masihala, lakini pia kila ambacho yeye alikuwa amekilenga Aba akiwa na HAMIDA, kwa sababu Aba anakwambia, kwa sababu ni mwanaume huwa anaivaa sura ya HAMIDA na anafanya kazi kwa kutumia hilo jini la HAMIDA ambalo linaivaa hiyo sura na kisha kufanya naye kazi. Unaambiwa Aba aliweza kufanya kazi kawaida, ndipo HAMIDA akawa amemvaa. Na unaambiwa kipindi ambacho Dennis alikuwa anamkashifu, basi Aba akamwambia kwamba wacha nifanye kazi, nikishamaliza nitakuja kwako. Ndipo hapo jina la HAMIDA lilipoanza kusikika kwa sauti kubwa. Karibia kila mmoja ambaye alikuwa pale alikuwa anashangaa, na kama nakumbuka kuna sauti ambayo ilikuwa inasikika pale wakati anakwambia HAMIDA kaniacha, HAMIDA kaniacha, HAMIDA kaniacha, HAMIDA kaniacha. Kuna jamaa alikuwa anasema msaidieni, jamaa anakuambia tunamsaidia vipi sasa, wakati anakuambia HAMIDA kamwacha. Tunaanza vipi? Ikawa ni moja kati ya mitihani ambayo ilikuwa inaongelewa pale, na ilikuwa ni ngumu kiukweli kabisa kuweza kuiweka iwe na solution kamili, kwa sababu HAMIDA alikuwa amemwacha. Sasa unaambiwa Dennis wakati anagaragara kuhangaika kuhakikisha kwamba HAMIDA hamuachi, ndipo watu wakawa wanachukua clip na kumrekodi yeye namna ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea. Na wakati Aba anasimulia hapa, ananiambia wakati anasafiri kutokea Iringa kuja Dar es Salaam, kuna baadhi ya clip ambazo alianza kutumiwa na marafiki zake, na ni clip ambazo alitumiwa mara baada ya Dennis kuweza kumtukana matusi. Yeye akasema kwamba okay, tutakushughulikia mara baada ya kumaliza kazi, na kisha mara baada ya kuweza kumaliza hiyo kazi ndipo wakawa wamemshughulikia, lakini wamemshughulikia kwa kumwacha tu, na ndipo kulingana na ubora na urembo wa HAMIDA unaambiwa aliweza kujikuta na garagara na kumlilia kwa nini HAMIDA amemwacha. Moja kati ya vitu vya msingi sana ambavyo ningetamani ufahamu ni kwamba Dennis ambaye ni mjomba, inasemekana kwamba kulikuwa kuna matatizo ya maneno ambayo alikuwa anatumia kwenye kukashifu HAMIDA, ambaye HAMIDA alikuwa tayari ameshauvaa mwili wa Aba, ambaye ndiye alikuwa anashughulika na masuala ya matibabu ya mteja wake ambaye alikuwa anamfanyia hiyo kazi kule Iringa. Ndipo mambo hayo yote yakawa yamejitokeza. Lakini Dennis mara baada ya kumaliza kazi zake alikuwa anapigiwa simu na kwambia Aba, huku jamaa mambo yameshaiva, anagaragara chini huku mambo yamemtokea tayari. So ikambidi aweze kufanya haraka kwenda kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anamrudisha kwenye hali yake ya kawaida, na hapo ndipo ambapo yeye hakuweza kutambua. Wakati amerudi kuhakikisha kwamba anamsaidia mara baada ya kumaliza kazi yake ya kawaida, kwa sababu aliondoka, alikuta na garagara Dennis pale chini anaita jina la HAMIDA kaniacha, oh HAMIDA kaniacha, HAMIDA kaniacha, HAMIDA kaniacha. Kwa wale ambao labda mjabahatika kuipata clip kamili namna ambavyo alikuwa analalamika, basi mwishoni mwa hii video nitaachia hii clip ili uweze kuangalia ni kwa namna gani ambavyo alikuwa analalamikia HAMIDA, kitendo cha HAMIDA kuweza kumwacha. Na unaambiwa iliweza kumchukua dakika zipatazo 45 kuweza kuhakikisha kwamba ametimiza matibabu ambayo alikuwa ameandaa kwa ajili ya mjomba wake Dennis ambaye alikuwa analalamika kwa kuita hilo jina la HAMIDA. Na tokea kipindi hicho mambo yote yaliweza kukaa bie, akawa amekamilisha utaratibu mzima kuweza kuyafanya matibabu kwa namna ambavyo alikuwa amejipanga. At the end maisha yakawa yameanza hivyo. So naweza nikasema kwamba bwana Dennis ndo mhusika ambaye Alikuwa na garagara chini kwenye matope, kwa wale ambao hamjabahatika kuweza kuona namna ambavyo hali ilikuwa. Na Hamida kama kawaida, huyo sio binadamu, huyu ni jini ambaye amekuwa akitumiwa pamoja na Aba, ama ametumiwa na Aba kuhakikisha kwamba anatimiza shughuli zake zote za kimatibabu ambazo amekuwa akizifanya kwenye maisha yake ya kila inapoitwa leo. HB Media nimeipata history kamili, kanibidi niwasogezee kama ambavyo nimewezeshwa usiku wa manane sana hapa na rekodi hii kwa ajili yenu, na kesho nikipata time nzuri nitahakikisha kwamba ninamsogeza Aba karibu na nyie ili muweze kufahamu ukweli na uhalisia wa kila ambacho kimejitokeza. Aba anafanya vipi kazi, vipi kuhusiana na swala la Hamida kujitokeza hivi, linaweza likaleta madhara yoyote yale kwake, anaweza akatokewa na nini iwapo kama hali kama hizi zikiendelea kujitokeza kwake? Je, inaweza kumwathiri ama hakuna tatizo lolote lile ambalo litakuwa linajitokeza? Mimi ni Tage HAS_BILLION na kazi yangu ni kuhakikisha kwamba hakuna habari ambayo inakupita hapa mjini masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki tutafanya kazi kwa ajili ya wewe. Asante na endelea kutune in kupitia HB TV. I'm out. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na